Ndo nimekujibu sisi hatubatizwi kwa sababu kwa mujibu wa Yohana 3:11 Mathayo anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yaja nyuma yangu ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na tukazungumza moto ni neno la Mungu, Roho Mtakatifu ni utendaji kazi wa Mungu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo Yesu alipokuja kubatiza kwa moto, maanake alikuja kubatiza kwa neno.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Neno ni lipi? Ndio lile Yohana 15:3, nyinyi mmeshakuwa safi kwa neno lile nililowaambia.
Sawa sawa.
Usafi wetu tu kuna neno Yesu katuambia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Neno gani hilo ambalo tukilishika sisi tutapata uzima wa milele? Ndio 17:3 Yohana, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Wana wa Mungu na wasalimu wa mjambo mahali popote mlipo. Naamini ya kwamba nyote mu wa heri wa afya. Karibuni sana kwenye channel ya Warning of the Last Days. Imempendeza Mungu tuweze kupatana tena leo kwa ajili ya kuendelea na mafundisho yetu rasmi. Kama hujasubscribe, hakikisha ya kwamba umesubscribe ili uendelee kupata mafundisho yetu. Pia nawakumbusha ya kwamba mkutano wetu wa Tanzania utafanyika tarehe 2. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wametoa ahadi ya kuweza kuchangia mkutano huo, hakikisha ya kwamba umekamilisha ili tusikose kusafiri, tusikose pesa ya kutumia njiani au pesa ambayo inahitajika kwa sasa iweze kushughulikia mambo wa kadha wa kadha. Mkutano huo ni wa maana sana, na tutakapojitoa na kuweza kuusimamia basi itakuwa ni jambo njema sana. Maana Mwamkema amekuwa ni mtu ambaye amepotosha maandiko mengi. Kwa hivyo ni vizuri sana wakati tutakapopatana ili tuweze kujua ukweli uko wapi. Na bado tutaendelea kumjibu kupitia kwa njia za video, na hata bado tukipatana naye kwenye uwanja ndiye atakavyokuwa bora sana. Kwa hivyo mada zitakazojadiliwa, mada ambayo ni tata sana, Nabii Ellen White ni nabii wa Mungu, maana yeye anampinga kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio mada ambayo tutaweza kujadili, na pia kujadili mada ambayo inazungumzia Sabato ipo au la. Na mada ya tatu, je, mpinga Kristo yupo au yuaja? Yupo au yuaja? Hiyo ndio mada ambazo tutaweza kuzungumza. Mada hizo ambazo unaziona pale tumezichagua maana ni mada ambazo zimebeba uongo mwingi kipindi hiki cha mwisho. Kwa hivyo watu wasipozielewa wengi wataweza kupotea pasipo kujua. Sasa mada kama ya mpinga Kristo yupo au yuaja ni mada ambayo imeshika Wakristo wengi wa Jumapili. Wanaamini ya kwamba mpinga Kristo atakuja future, yaani wako na fundisho la futurism. Kwa hivyo ni vizuri sana tutakapoweka maandiko wazi na Biblia iseme, na pia tuwe na mdahalo kama huu angalau hata kama si Mwamkema ataweza kubadilika, lakini ukweli huo umehubiriwa, wengi wao wamesikia, wengi wajitayarisha kwa ajili ya kujua ukweli na kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo hewani. Tunapofanya mijadala, si ya kwamba tunatafuta ushabiki, si ya kwamba tunatafuta umaarufu, hapana. Mijadala imekuweko tangu zama na zama, na sisi tutakufa, tutaondoka, na wengineo watakuja na wataendelea. Maana hiyo ndiyo imekuwa mbinu na mpango wa Mungu kuanzia mwanzo. Lazima watu wanaojiita kanisa la Mungu waweze kutetea neno la kweli na kufundisha watu wa mataifa. Wakati mtakapofundisha watu wa mataifa ama watu ambao hawaelewi neno la kweli, tayari mumeingia katika debates ama katika mjadala. Maana naonanga wengine wanasema, mfai kufanya. Wewe my friend, nyamaza kama uelewi kitu. Yesu mwenyewe aliojiana na Wayahudi. Yesu mwenyewe aliojiana na Masadukayo. Paulo mwenyewe aliojiana na Wayahudi wenzao. Sasa sisi ni akina nani kama kweli tunasema tuko na ukweli? Tutanyamazaje kwenye kipindi ambacho kimejawa na mafundisho ya uongo? Tutanyamazaje? Uislamu uko hapo, yule wa kupeleka watu Shakahola ako hapo, kuna wengineo kina Kanyari, wengine. Sasa tunyamaze? Hatuwezi tukanyamaza, lazima tufundishe watu ukweli kama ilivyo. Hapo ndio maana mijadala inafaa ifanyike kipindi hiki cha mwisho, na hiyo inajulikana kama Great Controversy. Ukisikia Great Controversy ni vita ambazo Ni za neno la Mungu. Kwa hivyo lazima tuhusike vikamilifu. Katika mkutano huo wa Tanzania, basi tulikuwa tumekusudia tupate pesa ambazo zitaweza kutusaidia, lakini ninaposema hata kwa sasa pesa hizo hazijafika hata nusu yake. Sasa mkutano huo utakapoanza tarehe 2, sijui tutatoa wapi pesa. Sasa hivi kuna mambo wa kadha ambazo tunafaa tushughulikie. Tunafaa kutoa spika zetu tuweze kusafiri nazo. Spika zetu tuzitoe Mombasa na itagharimu takriban 7,000. Kwa sasa pesa ambazo niko nazo hata hazifiki hata 15,000. Wengi wametoa pledge lakini bado hawajatoa. Kwa hivyo ni vizuri sana kwa muda huu kabla ifike tarehe 30 ama kabla ifike tarehe ya mkutano wetu, tuwe tumejitoa vikamilifu, tuwe tumekamilisha na tuwe tumejitoa. Hapa naona kuna watu wengi. Naona watu 500 wameangalia video moja, watu 1,000. Sasa hao watu 500. Kwa hivyo ni vizuri hao watu 500 wakitoa hata kila mtu 200 200, itasaidia pakubwa. Wewe unayenisikiliza, ni ombi langu ya kwamba uweze kujumuika pamoja nami katika kufanya kazi hii, katika kutupeleka Tanzania kwa ajili ya kupeperusha ujumbe. Tusaidie, naomba tusaidie. Watu wa ulimwengu wanatushinda. Watakapokuwa wanaweka harambee zao na michango yao, unaona wanafanya vitu zao haraka na zinaenda. Sijui mbona sisi tunajivuruta. Tangu nilipoanza kutangaza watu wanajivuruta, wanajivuruta. Lakini neno hili maadamu linapatikana kwa sasa, maadamu tuko hai, tuweze kujitoa wapenzi wasikilizaji. 200 ni pesa kidogo, lakini inaweza ikasaidia pakubwa. 500 yako, tusiwe watu ambao wanafanya mambo yetu ya kiulimwengu ikiwe sawa, kuangalia tunavaa nini, tunakula nini, lakini tukose kuangalia pia chakula ya Mungu ambaye inafaa peano kipindi cha mwisho inaendaje. Hii itakuwa ni aibu sana. Kwa nini umejiuliza swali, kwa nini Mungu hakuwapatia malaika? Maana kama ingekuwa ni malaika wanahubiri ujumbe huu, hakuna pesa zingekuwa zinaitishwa. Maana wako na uwezo, wangeburuka na mapaa waende, wabebe spika na mapawa wapeleke Tanzania. Wangefanya miujiza yao vile watafanya wafanye. Lakini sisi maandiko yanasema ya kwamba Mungu alionelea pee mwanadamu ili aokoe mwanadamu mwenzake. Kwa hivyo kazi hii tumekabidhiwa sote. Injili hii haitaenda bila pesa, bila kujitoa na bila kufikiria. Sacrifice. Yesu akasema, yule atakayenipenda basi na ajikane mwenyewe. Kuna kitu ambacho kinajulikana kama sacrifice, kujitoa. Kujitoa ni kitu muhimu sana. Tunajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sisi tayari tumejitoa. Tumeacha kazi ambazo tulikuwa tunafanya. Tumeacha mambo ya muhimu ambayo tulikuwa tunafanya. Tukasema tutahubiri ukweli. Je, wewe nawe umejitoa kwa kiasi gani? Umejitoa kwa kufanya kazi gani? Mungu atusaidie sana kuelewa hilo. Mungu atusaidie sana. Maana kuna leo Wakristo wengi ambao wanasema ni Wakristo, wanasema wamejitoa, lakini hawahusiki katika maombi, hawahusiki katika kutoa, kufanya kazi ya Mungu, hawahusiki. Ni vizuri sana tuweze kuelewa Ukristo ni nini na tunafaa tufanye aje. Je, tumejitoa? Mungu mwenyewe kwa sababu ya upendo alimtoa mwanawe. Kama kweli sisi tunapenda injili ya Kristo iendelee kipindi hiki cha mwisho, lazima tujitoe kama Mungu alivyomtoa mwanawe. Lakini ni wachache watakaoelewa. Tunashukuru sana wote waliotoa. Na kama bado mnaweza kuwa na nafasi ya kutoa, ya kuongezea, bado tunasema mkutano wetu umelemewa. Mkutano wetu umelemewa. Ongezea kile ambacho utakachoweza. Na pia naongea na hawa wote ambao wananisikiliza kwenye mtandao huu, watu wanaofuatilia video hii, ukimaliza utastukia ni watu 500, 700, 1000, 800. Hawa watu kila mtu akitoa hata 500 500 ama 300 300, tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Au tutakuwa tuna tena nang'ang'ana tena kwa mtandao kuombaomba. Sisi yani tumekuwa watu wa kuombaomba kwa sababu hatuelewi udhamini, hatuelewi dhamana ya Injili, hatuelewi kazi ambayo tumepewa na Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba watu manabii, inasema malaika walitamani sana kuyaona na kusikia yanayoendelea kipindi hiki, lakini Mungu akawapatia mwanadamu chansi hiyo. Sasa kwa nini tuchezee chansi yetu ambayo tumepewa na Mungu? Tujifikirie sana, tujifikirie sana. Wewe yoyote ambaye unajiita Mkristo na unasema kweli unataka kujua ukweli na wale ambao wako kwenye kweli, ni wakati wa kujitoa na kufanya kazi ya Mungu kama ipasavyo.
Mungu awabariki sana kwa wale ambao watasikia wito huo kwa ajili ya kukamilisha pledges zao, kwa ajili ya kujitoa, kwa ajili ya kufanya kazi hii ambayo tumekabidhiwa na Mungu kipindi hiki cha mwisho. Wakati utafika ambapo hamutatuona tukipiga kelele kwa mtandao, hamutatuona. Tunajua ya kwamba kuna siku chaneli hizi zitafungwa. Tunajua ya kwamba maisha yetu hapa duniani hatujui ya kesho. Kwa hivyo maadamu tunapatikana hivi, ni vizuri tutumie hiyo nafasi vizuri. Maana iko siku ukisoma kitabu cha Hosea anasema, Amosi anasema watu watazunguka huku na huku wakitafuta neno wasilione. Kwa hivyo maadamu neno lipo, wacha tulitumie vizuri. Wacha tulitumie vizuri, wacha tujielewe. Na Mungu awabariki sana. Kwa hivyo nawakaribisha sana kwenye mkutano huo wa Tanzania na tuweze kuufanikisha tarehe 2 hadi tarehe 5. Mkutano huo naomba sana tuweze kuombea na Mungu azidi kuwa pamoja nasi. Haya, asante. Tunapoendelea leo, ningependa niweze kumjibu huyu anayejulikana kama Ustadi Shafii, maana nimeona amekuwa na kutoelewa katika maandiko. Amekuwa na mambo mengi ambayo yamemkanganya katika ubatizo, na nitaweza kutumia video zake, alafu baadaye tutaweza kujua anasema nini na baadaye maandiko. Je, maandiko yanamuunga mkono ama hayamuungi mkono? Basi kabla tujaanza, hebu na tuombe. Wana wa Mungu, tuamini na tuombe. Baba yetu tupendaye, tunakushukuru na kulimidi jina lako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunashukuru kwa kutufikisha masaa kama haya. Upewe sifa na utukufu ya mfalme. Wakati huu tunapoenda kujadili na kuchambua neno lako, naomba Mungu nitumie na pamoja wape wasikilizaji masikio ya kuelewa ukweli. Asiwepo mmoja wa kupotea, bali wote wafikirie toba waweze kuelewa ukweli. Mungu, tunaomba mkutano wa Tanzania uweze kuongoza. Tazama, tumelemewa, tunahitaji msaada, tunahitaji nguvu zako ziweze kuguza watoto wako, waguze kila mmoja wao ili aweze kufanikisha jambo hili, maana ulitukabidhi. Mungu, tunaomba ututendee, maana neno hili ni lako, sisi hatuwezi pasipo wewe. Ingilia kati, tunaomba utusamee, utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Patana na hitaji ya kila mmoja wetu, zaidi ya yote ambatana nami kwenye somo hili, Roho wako akalitumie kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi naomba waweze kumsikiliza, alafu tutakuwa ni wenye kuingia kwa ajili ya kumjibu na mahali ambapo hakuelewa. Asante.
Kiukweli ukizungumza ubatizo, neno baptize maanake ni kuzamisha katika maji. Ni ibada kwanza ilikuwa inafanywa na wapagani wa kipindi hiko, walikuwa na ibada ya kubatizana katika maji.
Ati wapagani ndio walikuwa wanabatiza kwa maji kwa njia ya kuzamisha kwa maji. Hiyo kwanza ni uongo. Hiyo kwanza ni uongo. Kwa nini? Ubatizo wa kuzamisha kwa maji haujaanza na wapagani. Haujaanza na wapagani. Ubatizo wa wapagani umeanza wakati wa Konstantini, na wapagani hawabatizi kama Wakristo. Tunaona baada ya Konstantini kupata ndoto na akaona alama ya msalaba, baadaye akaenda akashinda vita, basi alikuja akawa converted, akawa Mkristo, akasema sasa mimi ni Mkristo. Lakini licha ya kuwa alikubali kuwa Mkristo, maana alikuwa ni mtu mpagani na watu wa majority waliokuwa nyuma yake walikuwa ni wapagani, basi aliwaamrisha waweze kumarch katika maji kama ishara ya ubatizo, tofauti na vile Yesu alivyokuwa anabatiza na wanafunzi. Kwa hivyo ubatizo wao kawa tofauti. Kwa hivyo wapagani hawazamishi, Ustadi Shafi. Wapagani wana maji kwa maji na vituko zingine kama kunyunyiza maji juu ya vichwa na mambo mengineo. Wao hawazamishi katika ndani ya maji. Hilo naomba kwanza uweze kulielewa hilo. Asante. Hebu tuweze kuendelea kumsikiliza.
Ilipokuja kwa upande wa Yohana ambaye aliyetumwa naye kwa wana wa Israeli, alitumia ubatizo kama kuwatakasa watu na madhambi yao. Yeye alitumia ubatizo kama kuwatakasa watu na madhambi yao.
Jambo lingine, Yohana alipokuwa anawabatiza kwa ubatizo wa toba, haimaanishi ya kwamba huo ubatizo ndio uliokuwa unaondolea dhambi. Kama unavyosema, hapana. Ubatizo haiondoi dhambi kabisa, my friend. Ubatizo haiondoi dhambi. Sasa hilo andiko ambalo limekuchanganya, ningependa tuweze kulisoma Alafu tuone kama je linasema kama unavyosema ama umekosea ama umeongezea maneno yako. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mathayo 3 mstari wake ni wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema hivi kuhusiana na John the Baptist. Maandiko yanasema hivi: siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hivyo huyu ni Yohana akatokea katika nyikani ya Uyahudi, akawa anabatiza na kuhubiri na kuambia watu watubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa tunaposoma verse 6 inasema, naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku wakiziungama dhambi zao. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku wakiziungama dhambi zao. Kwa hivyo maandiko yanasema walibatizwa katika mto Yordani huku wakiungama dhambi zao. Maandiko haisemi ya kwamba ubatizo huo uliwaondolea dhambi zao kama wewe unavyosema. Hapana. Ubatizo huo hauwawezi kuwaondolea dhambi, lakini wao waliungama dhambi zao kwanza kisha wabatizwe. Unapoendelea inasema, hata hapo alipoona miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakijia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya kukimbia hasira itakayo kuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Akawaambia, zaeni matunda yapasayo toba. Na anawabatiza huku wakiziungama dhambi zao. Kwa hivyo wao walikuwa wanabatizwa, na kabla wabatizwa wanaungama dhambi zao, wanaungama dhambi zao wakibatizwa. Maana hakuna mtu ambaye anafaa abatizwe kama hajaungama dhambi zake. Lazima mtu aungame kwanza. Bure tu asipofanya hivyo atakuwa ameenda kuoga. Katika Matendo ya Mitume 36, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Kristo huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoisikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje? Waliposikia hayo wakachoma mioyo yao. Kwa hivyo kitu ya kwanza, hawezi batizwa kama hajahubiriwa. Hapana. Tunaona Petro alipokuwa anahubiria, maandiko yanasema ya kwamba wakachoma mioyo yao, kama vile Yohana alivyokuwa anahubiri, wakachoma mioyo yao. Ndio unaona Yohana anashangaa anasema, ni nani aliyewaonya nyinyi na ghadhabu inayokuja mbele yako? Si ati ya kwamba watu walikuwa tu wanakuja pasipo mahubiri, wanaingia kwa maji alafu wanatoka wakiwa watakatifu. Hapana, kunakuwa na mahubiri kwanza, mahubiri yaguze mtu, kisha mtu aungame dhambi zake atubu. Hiyo ndio system ambayo imekuwa ikifanyika kwa niaba ya watu wa Mungu ambao wanataka kuokolewa. Sasa pia katika mitume nao walipokuwa wanahubiri, maandiko yanasema ya kwamba waliposikia maneno yao wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwa. Nini inatangulia? Kutubu, alafu mnabatizwa. Akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Petro anasema tubuni na kubatizwa nanyi mtapata ondoleo la dhambi. Kwa hivyo wakitubu kisha wabatizwe wanakuwa kiumbe kipya. Lakini nini natangulia kwanza? Kutubu alafu kubatizwa. Si ya kwamba ubatizo inaondoa dhambi ndio wakuwa kiumbe kipya. Hapana, wanaungama kwanza. Maana kubatiza tu, hata leo wanabatiza watoto wanaingiza kwa maji. Huyo mtoto anajua kenye amebatizwa, si ni kuoga? Hapana. Ubatizo wa kweli unafanyika wakati ambapo mtu ametubu kisha anabatizwa, anakuwa kiumbe kipi. Hilo labda ndio hauko unaelewa Ustadi Shafi. Naamini ya kwamba utaelewa utakapoona video hii.
Na unaposoma sasa katika Biblia katika Mathayo 18 mstari wa 2, hili tunaliondoa kwamba kama ikiwa ubatizo ndio ondoleo la dhambi, tunaposoma kitabu cha Biblia katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 2, 18 mstari wa 2, Yesu anasema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtoingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Nini tunajifunza? Tunajifunza kwamba Yesu baada ya kuita wale watoto Akaashiria ili uende mbinguni sharti uongoke kama mtoto mdogo, kwa maana mtoto mdogo hana nini? Hana dhambi.
Haya, pia wakati Yesu alipowaambia ya kwamba ongokeni muwe kama watoto wadogo, wakati walipomuuliza ya kwamba tufanyeje basi ili tuurithi uzima wa milele, Yesu akachukua mfano wa mtoto mdogo akawaambia, basi yoyote atakayekuwa kama mtoto huyu ataweza kuurithi uzima wa milele. Sasa Ustadi Shafi yeye anafikiria ya kwamba mtoto mdogo hana dhambi. Hiyo kwanza ni uongo na nitakuja kujibu baadaye. Sasa lazima tuangalie muktadha wa Biblia. Kwa nini Yesu alisema ya kwamba muwe kama watoto? Maana mtoto ukimkosea sasa hivi, baada ya muda kidogo atakuwa amesahau, atakuwa amekusamea tena, mnakuwa marafiki. Kwa hivyo Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wawe na karakta kama ya watoto wadogo, wasiobeba usuda kwenye mioyo yao, wasiobeba hasira kwenye mioyo yao, wasiobeba kisasi kwenye mioyo yao. Wawe kama watoto wadogo, wawe tayari kusamea. Ndio naona katika Mathayo 10 mstari wake ni wa 16, Yesu anasema hivi: angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Kwa hivyo Yesu anaposema iweni kama watoto, anataka tuwe wapole na tuwe na busara, tuwe watu ambao watakuwa tayari kusamea na kunyenyekea, yani wanyenyekevu ambao wananyenyekea mbele za Mungu na mafundisho yake ya Mungu. Si ya kwamba watoto hawakuwa na dhambi. Yesu azungumzii kwa hiyo muktadha, anazungumzia kwa muktadha wa kunyenyekea na muktadha wa kuweza kusahau yale ambayo tumetendewa na watu wanadamu wenzetu na yale ambayo tumekosewa. Hivyo ndio Yesu anavyozungumza. Ndio naona Yesu anaendelea kusema katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wake wa 29. Yesu anataka tuwe na unyenyekevu, upole. Anataka tuwe na upole. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mpate raha nafsini mwenu. Naona Yesu vile anasema. Anasema tujifunze kwake, tujitie nira yake, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu. Kwa hivyo Yesu alitaka tuwe hivyo. Ndio maana na address katika Mathayo anawaambia iweni kama watoto hawa, basi mtakuwa na passport ama mtakuwa na access ya kwenda mbinguni. Sasa mtoto anaweza kosa dhambi. Hebu tusome kitabu cha Ezekieli. Najua andiko hili wengi wanalisoma na bado hawana habari, hawalielewi andiko hili. Katika Ezekieli ni 18:20. Anasema hivi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Muona andiko vile linasema? Maandiko yanasema ya kwamba wana wako na uovu na pia baba wako na uovu. Anasema baba hatachukua uovu wa mwana, wala mwana hatachukua uovu wa baba yake. Kwa hivyo unaona maandiko yako wazi. Kwa hivyo kwa mujibu wa hilo andiko, maandiko yanatufundisha ya kwamba kuna watoto wako na uovu na pia wazazi wako na uovu. Ndio unaona nasema wazazi hawatachukua uovu wa watoto, wala watoto hawatachukua uovu wa watoto. Kwa nini? Katika kitabu cha Warumi 3 mstari wake ni wa 23, maandiko yanasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba wote wametenda dhambi, wote. Sisi hatukukula tunda, lakini baba yetu Adamu alipokula tunda, basi dhambi ina exist to generation to generation to generation. Kwa hivyo wakati unasema ya kwamba watoto hawana dhambi, inamaanisha hao hawako duniani, lakini maadamu wako duniani, maana dhambi iliingia duniani, basi pia na wao wako na dhambi. Ndio naona wazazi lazima waelekeze watoto wao vizuri, wawafundishe Mungu anataka tuishi aje. Wasipofundisha watoto wakuwe na tabia mbaya, bado watahukumiwa kifo. Wasipofundisha vile Mungu anafaa abudiwe, watahukumiwa. Ndio naona andiko inasema ya kwamba wazazi hawatachukua uovu wa watoto wao na watoto wao hawatachukua uovu wa wazazi wao. Kwa hivyo hii inamaanisha ya kwamba pia watoto wako na dhambi na wako, wanaweza waka, na wako na dhambi. Ndio naona leo kamtoto kadogo kanachuna mwenzake, katoto kadogo leo kanapiga mwenzake, maana ni dhambi nature. Mwanadamu Wakati alipotenda dhambi ikaingia katika damu. Nature ya mwanadamu ni dhambi. Kwa hivyo tunafaa tuokolewe kwa neema ya Kristo, kwa nguvu za Kristo. Lakini tukikataa kuokolewa tutahukumiwa, wadogo kwa wakubwa. Ndio naona hata kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 20 na ngapi? 20 mstari wake ni wa 11. Angalia vile nasema. Wakati hukumu inawekwa pia, maandiko yanasema hivi: kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zimekimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, nao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Maandiko yanasema wafu wakubwa kwa wadogo wameenda kuhukumiwa. Kwa hivyo usiseme ya kwamba wafu wadogo hawatahukumiwa ama wadogo hawana dhambi. Hapana. Hapana. Tunazaliwa katika ulimwengu wa dhambi. Kwa hivyo tunafaa tuelewe namna ya kujitoa. Lakini tukikosa kujitoa tutakuja kuhukumiwa, wafu wakubwa kwa wadogo. Kwa hivyo pale Yesu hakuwa anazungumzia kwa masuala ya dhambi, ati watoto hawana dhambi. Na hivyo ndio Wakatoliki pia wanadanganya watu. Na pia vile Shafii anasema pia naye wanadanganya watu ati watoto hawana. Hapana my friend. Wengine wanasema mtoto ni malaika. Hapana my friend. My friend. Ni vile huyo mtoto hajakuwa, ni vile huyo mtoto hana miguu ya kutembea na akili vizuri ya kufikiria, my friend. Lakini kama angekuwa ako na akili akiwa kale kadogo, ungeshangaa. Maana dhambi iko katika mwili, dhambi iko katika nature. Ndio unaona hata kakiwa kadogo lazima kanauma paka mama yake matiti. Kakiwa kadogo kanaanza kuchapa paka wenzake. Dhambi iko katika nature. Kwa hivyo ni Mungu kwa hivyo Mungu alipotupenda alijua ya kwamba dunia imeasi, akatoa mwanawe ili tuweze kuokolewa. Haya, tuendelee kumsikiliza pia anasemaje.
Sasa mtoto mdogo anapobatizwa, na kama ubatizo ni ondoleo la dhambi, huwa wanamuondoa dhambi gani wakati mtoto hana nini? Hana dhambi. Sasa ikiwa Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao, hawa watoto wanachokwenda kubatizwa wanaondolewa dhambi gani hali ya kuwa hawajatenda dhambi? Swali la kujiuliza sana la msingi, la ni la Mkristo wote, lazima akae chini ajitafakari kujiuliza hili swali. Watoto wadogo hao wanabatizwa wametenda dhambi gani?
Jambo lingine, mtoto hafai kubatizwa. Mtoto hafai kubatizwa. Sasa Shafii aliona watu wakibatiza watoto wanafanya makosa, na hiyo ni kanisa Katoliki. Ukisoma katekisimu yao imewaruhusu watoto kubatizwa. Maandiko yanasemaje kuhusiana na ubatizo? Ni nani anafaa kubatizwa? Je, ni watoto ama ni watu wazima? Tunaposoma kitabu cha Marko 16 mstari wake ni wa 15, maandiko yanatufundisha hivi: akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hivyo mtu ambaye anafaa kubatizwa ni yule ambaye anaweza akaamini, yaani akajua huu ni ukweli na huu ni ubaya. Maana huwezi amini kama hujatofautisha ubaya na ukweli. Lazima ujue kutofautisha. Ndio naona Yesu anasema enendeni mkahubiri. Kwa hivyo mtu anahubiriwa kwanza, kisha baadaye mwenyewe anatoa maamuzi ya kuamini ama akose kuamini. Akiamini ndio sasa anachukua hatua ya kwenda kubatizwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hivyo mtoto anajua imani ni nini. Huyo mtoto ambaye mnasema ni malaika amesoma Biblia akaelewa. Huyo mtoto ambaye ni mchanga anajua Yesu alikuwa duniani, anajua Yesu Mungu anasema nini katika Biblia, anajua? Hajui. Kwa hivyo mtoto aamini. Sasa watoto wanafaa kufanyiwa nini? Wacha tumuulize Yesu. Leo Wakatoliki wanabatiza, wanasema watoto wabatizwe. Yesu tuambie, Mathayo 19 mstari wake ni wa 13. Maandiko yanasema ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono juu yao na kuwaombea. Umeona? Kwa hivyo watoto wadogo wanafaa kuombewa, wanaweka wakfu mbele za Mungu. Wanawekewa mikono na wazee, elders, church elders na wachungaji wanawekea mikono, wanawaombea, lakini si kuwapeleka kwa maji.
Ama ati kuwabatiza ubatizo wa uongo wa kunyunyiza maji kwa kichwa. Hapana. Biblia hainanga ubatizo wa watoto. Hakunanga ubatizo wa watoto. Hakunanga ubatizo wa watoto. Na kwenye Biblia hii sijawahi ona mtoto amebatizwa. Sijawahi. Haya, asante. Hebu tuendelee kumsikiliza. Naamini ya kwamba ameelewa pale.
Unaposoma kitabu hiki cha Ezekieli 18:20, Biblia haikubaliani na iko wao ambacho wanachokisema. Kwa nini haikubaliani? Biblia inasema maneno yafuatayo: roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Si unanielewa Sheikh Said? Roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanyaje? Itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Kwa maana hii inakataa, hakuna habari ya kubebeana dhambi tena.
Kitu ya kwanza nafikiri ya kwamba tumeshaelewa ya kwamba ubatizo wa watoto haufai, na pia tumeelewa ya kwamba ubatizo hauondoi dhambi, bali mtu anatubu. Mtu anahubiriwa kisha baadaye anatubu, alafu anabatizwa. Tunapokuja kwa kitabu cha Ezekieli, Ezekieli imesema mwanadamu ambaye ni baba na mwana hawezi akachukua uovu wa mwenzake. Ni kweli, mimi siwezi kukubebea wewe uovu ama dhambi zako, hapana, siwezi. Lakini kunaye ambaye ni mwana wa Mungu ambaye alijitoa kwa ajili ya kutufia msalabani kama maandiko yanavyosema. Sasa wewe leo ukikosa kumwekea mizigo yako, dhambi zako, utapotea. Maana tumeelewa ya kwamba dunia imehasi, dunia imeingia katika uovu. Kwa hivyo tunafaa tumkimbilie Kristo. Unaona maandiko yanasema Yesu Kristo peke yake ndiye ako na uwezo wa kubeba dhambi za wanadamu. Lakini sio mwanadamu mwenzako abebe dhambi za mwanadamu mwenzake, hapana. Hiyo nakubaliana na wewe. Lakini Kristo peke yake ndiye ako na uwezo. Ndio unaona anasema katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wake ni wa 28, anasema njooni kwangu nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Yeye peke yake. Hakuna mwanadamu anaweza akasema maneno hayo isipokuwa Yesu peke yake, Simba wa Yuda. Kwa hivyo Yesu peke yake ndiye ako na hiyo uwezo, na anasema mzigo wake ni mwepesi. Kwa hivyo hata tukimuongezea mizigo wetu bado ataubeba, bado atazibeba, maana anasema wake ni mwepesi. Kwa hivyo Yesu peke yake ndiye ako na uwezo wa kuweza kubeba dhambi za mwanadamu, lakini si mwanadamu kubeba dhambi za mwanadamu mwenzake kama wewe Shafi na mimi. Siwezi. Siwezi kabisa. Hebu tuendelee kumsikiliza.
Hata huyo Yesu anayesema kabeba dhambi za watu, katika Yohana 8:21 Yohana anasema mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu wenyewe. Anawaambia maneno hayo.
Pia tunapokuja kwenye kitabu cha Yohana 8 mstari wake ni wa 21, maana Shafi aliposoma hapo akasema basi hakuna kubebea dhambi, kila mtu atakufa na watakufa kwa dhambi zake. Sasa lazima tuelewe, Yesu alipowaambia hawa Wayahudi ya kwamba watakufa katika dhambi zao, kwani walikuwa wamekataa nini? Maana Yesu tayari alikuwa amesema pale, leteni mizigo zangu, mizigo zenu kwangu. Inamaanisha hawa walikataa kumwamini Kristo, wampatie mizigo yao. Sasa Yesu akawaambia hivi, mtakufa katika dhambi zenu, maana usipompelekea sitakulemea na utakufa. Wakati utakapohukumiwa hauna intercessor, hauna advocate wa kukutetea. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kesi itakushinda. Wakati vitabu za hukumu zitakapowekwa mbele, hauna wa kukutetea, maana hukupeleka. Ndio unaona anasema leteni. Kuiti ya kwanza kabla ulete, unamwamini kisha unampatia. Sasa hao walipokataa, Yesu aliwaambia mtakufa, mtakufa katika dhambi zenu. Ndio inasema hivi katika hiyo Yohana 8 mstari wake wa 21. Basi akawaambia tena, mimi naondoka nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako nyinyi hamuwezi kuja. Kwa hivyo Yesu anasema mimi naondoka nanyi mtanitafuta. Umeona? Kwa hivyo Yesu alikuwa anaondoka na hakutaka kuondoka pasipo wao kumwamini, pasipo Wayahudi kumwamini. Lakini Wayahudi walikuwa na mioyo migumu, wakakosa kumwamini. Yesu anawaambia sasa basi mimi naondoka, na nikiondoka mtakufa katika dhambi zenu.
Kwani walikuwa wamefanya nini ili wakufe katika dhambi zao? Mstari wake wa 24 nasema hivi: kwa hiyo nawaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Umeona? Kwa hivyo Yesu anawaambia kwa sababu mmekataa kusadiki ya kwamba mimi ndiye, yani mimi ndiye ambaye nimetumwa kuwa intercessor, mediator, mimi ndiye ambaye nimetumwa kuwabebea mizigo. Yesu anasema mtakufa katika dhambi zenu. Na ni makosa ambayo wewe Shafi na Waislamu wenzako mmefanya. Mmerudia makosa kama yale Wayahudi walifanya. Walikosa kusadiki Yesu. Walikosa kusadiki Yesu. Walikosa kusadiki Yesu. Walikosa. Hebu angalia, walifaa kumwamini Yesu kama nani? Kitu ya kwanza, 10 mstari wake wa 36 kitabu cha Yohana inasema hivi. Ni conversation ilikuwa ikiendelea kati ya Wayahudi. Yesu anajaribu kuwafunua macho, lakini hawakuelewa. Kama vile leo tutajaribu kuwaelewesha Waislamu, bado hamuelewi. Mtakuja mkufe katika dhambi zenu msiposadiki ya kuwa Kristo ni mwana wa Mungu na pia alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu. Hii inasema katika mstari wake wa 36 inasema, je, Yesu anaambia Wayahudi, anawaambia, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Yesu akawaambia life life, akawaambia amunisadiki na mimi ni mwana wa Mungu, amuniamini kama mwana wa Mungu, basi mtakufa katika dhambi zenu. Lakini Yesu anasema kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamuniamini mimi, ziaminini kazi zile, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba. Kwa hivyo Wayahudi walifaa waamini pia kazi za Yesu. Yesu alikuwa amesema aje katika kazi zake? Alikuwa amesema aje? Alikuwa amesemaje kuhusiana na yeye mwenyewe? Hiyo ndio kitu kilichanganya Wayahudi na ni kitu ambacho kinaendelea kuwachanganya Waislamu wa leo. Hawajaelewa Kristo aliposema ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni advocate, yeye ni intercessor, amejitoa kwa ajili ya kubeba madhambi. Waislamu mtapata siku ya jehanamu madhambi magunia zimejaa nyuma yenu, maana mlikataa kumpea Kristo. Na Qur'ani imewaonya, imewaambia ni vibaya mno kujibebea mzigo. Peleka mzigo wako kwa Yesu mapema, maadamu sauti inaposikia, peleka mzigo wako kwa Yesu bure tu. Mutakuja kulia kama Wayahudi, mutakuja kulia. Kwa hivyo Waislamu na Wayahudi wamerudia makosa same. Leo Waislamu wanasema hivi, nisije nikaonekana kwamba kana kwamba nawasingizia. Ukisoma Qur'ani, na ndio hii Qur'ani hapa. Ukisoma hii Qur'ani, ukisoma Qur'ani 6 mstari wake ni wa 101. Angalia, Wayahudi walikosa kumwamini Kristo. Leo Waislamu wamekosa kumwamini Kristo, wamekosa kusadiki kwamba ndiye mwana wa Mungu, wamekosa kusadiki kwamba kazi zake alipewa na Mungu, na wamekosa kuzifata kazi zake. Yesu anasema ni ziaminini kazi zangu, ijapokuwa mtaniamini mimi. Yaminini yale niliyofanya, yaminini yale niliyokuwa nawaambia. Lakini wamekosa. Wayahudi walikosa, Waislamu leo wamekosa. Sasa mnacheka wenzenu na kumbe hata nyinyi mko kwa huo mtego. Mtakuja kulia. Angalia vile Qur'ani inasema. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inaaminikaje awe na mwana hali hana mke, naye ndiye aliyeumba kila kitu? Muona vile wamepiga, wamesema Mungu hana mwana. Sasa nyinyi mtaokolewa na mwana yupi? Labda muokolewa na mwana wa uovu, na mwana wa uovu haokowi. Mtaokolewa na nani? Maana duniani kuna mwana wa uovu na mwana wa Mungu. Wale watakaofuata mwana wa uovu wanampinga Kristo na wanaitwa wapinga Kristo. Kwa hivyo hata nyinyi nanyi Waislamu ni baadhi ya wapinga Kristo, maana mmekosa kumwamini, mmempinga kama Wayahudi walivyompinga, wakasema sisi hatukutambui, wewe ni mwanadamu. Kwa nini unajifanya u Mungu? Yesu aliposema mimi na Baba tu mmoja, na aliposema nimetoka kwa Mungu, walielewa mwana wa nyoka ni nyoka, wakasema mwana wa Mungu ni Mungu. Wakaanza kumkashifu, wakamwambia wewe, kwa nini unajifanya wewe ni Mungu? Walielewa mwana wa Mungu ni Mungu, wakataka kumpiga kwa mawe. Kwa hivyo hawakumwamini, hawakuamini kazi zake. Kwa hivyo Waislamu msicheke Wayahudi. Jiangalieni nafsi zenu. Mapito ni yale yale. Msipozingatia na kuelewa historia Vile inavyoendelea na maandiko vile inavyofundisha, na mkosa kumwamini Yesu, mtakuja kulia, mtakuja kulia. Hebu tuendelee kumsikiliza.
Lakini unaposoma Galatia mstari wa 5 inashindilia msumari kwa kusema kwamba kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe, wala taziru wizra ukhra. Mungu anasema hatobeba mtu mzigo kumbebea mtu mwingine, kwamba kila mtu atabeba dhambi zake mwenyewe. Kwa hiyo Biblia 6:5 Galatia inakataa, inasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Tena wanaimba kwa maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Sasa dhambi gani tunabeba sisi? Dhambi gani anabeba mtu mwingine?
Jambo lingine nafikiri ya kwamba umeweza kumsikiliza. Anasema katika Wagalatia maandiko yamesema kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Ni kweli Paulo anaposema hivyo, ni kweli, maana katika siku ya mwisho kuna wale watabeba furushi la haki na kuna wale ambao watabeba furushi la uovu. Kwa hivyo wakati tunamwamini Kristo, si ya kwamba sasa tumekuwa watakatifu hivyo, hapana. Ndio naona Yesu anasema ziaminini, aliambia Wayahudi ziaminini kazi ninazozitenda. Kwa hivyo kuna kazi za kufanya baada ya kukubali ya kwamba Kristo amenifia msalabani. Tunafaa kubadilika kuishi kama yeye. Baadaye maisha haya matakatifu yanarekodiwa katika vitabu. Hiyo ndio inajulikana kama furushi ambalo wenye haki wanabeba. Na pia wale ambao watakataa kama nyinyi, mnaandikiwa kuwa mmemkataa na dhambi zenu zinaandikwa, mtabeba. Ndio Paulo anasema kila mtu atabeba furushi lake. Sasa litakuwa ni furushi la haki na furushi ambalo si la haki. Furushi la watenda maovu ambao walimkataa Kristo litakuwa ni furushi ambalo la watakatifu waliokubali na kuishi maisha kama ya Yesu, na wale ambao hawakukubali waliendelea kuishi katika uovu. Kwa hivyo kila mtu atabeba furushi lake. Kwa hivyo Paulo anaonya kanisa, anawaambia msije mkabebe furushi la uovu. Mkitenda mambo haya mjue ya kwamba kila mtu atabeba furushi lake siku ya mwisho. Kwa hivyo muangalie sana. Ndio anasema katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wake ni wa 17, anasema basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Anawaambia msiige tabia za hao tena, maana nyinyi mmenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kristo amewafia msalabani. Msitende hiyo dhambi tena, msiendelee kufanya msiendelee kubeba hiyo mizigo tena, waachana naye, mwanze kubeba mzigo wa Kristo, mzigo wa haki, furushi la haki, matendo ya haki. Anasema msienende katika hao. Alafu anaendelea kusema, anawaambia watu wa mataifa ambao akili zao zimetiwa ganzi nao wamefarikanishwa na uzima wa milele kwa sababu ujinga uliomo ndani ya mioyo yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Umeona vile Paulo anasema tukiendelea kufanya mambo ya kutamani na uchafu ambao Yesu hakufanya, tutakuwa tumebeba mzigo wa dhambi, lakini tunafaa tubebe mzigo wa matendo ya haki. Alafu Yesu anasema bali nyinyi sivyo mlivyojifunza kwa Kristo. Nasema sivyo, baada ya Kristo kufa msalabani hatukujifundisha kuendelea kudumu katika dhambi. Tulipokubali atubebe, halitufanya kuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo tunabeba mzigo wa haki, tunakuwa na karakta ya Kristo. Hiyo ndio maana yake. Alafu inaendelea inasema sivyo mlivyojifundisha kwa Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Kristo, mvue kwa habari ya mwenendo wenu wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenu za kudanganya, na mfanywe wapya katika roho na nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Hiyo ndio Paulo anajaribu kusema. Paulo asemi sasa Kristo hana haja, maana watu watakufa kwa dhambi zao, hana haja kuja duniani. Hapana. Lazima uelewe ya kwamba kuna furushi la haki. Ndio maana Yesu akasema mzigo wangu ni mwepesi, yani mzigo wake ni wa haki. Lakini sisi mzigo wetu umetulemea, maana si wa haki, tunafaa tupeleke kwake. Kwa hivyo mpaka leo kuna wengine ambao bado wanabeba mizigo ambayo imewalemea badala ya kupelekea Kristo. Wale ambao wamepeleka wamekuwa wepesi kwa sababu wamemtwika Kristo, na wanapobeba mzigo wa Kristo, hayo matendo ya haki Inaitwa furushi ambalo litapelekwa pia mbele za Mungu wakati wa hukumu. Wapi? Kwenye kitabu ni cha Ufunuo 20 mstari wake ni wa 12. Walifikiria ati Kristo akifa tu msalabani basi Wakristo wataingia tu mbinguni bila kuangaliwa matendo yao. Hapana, lazima confirmation, waangalie, je, waliendelea kudumu katika dhambi baada ya Kristo kufa ama walibadilisha, waliendelea kubeba mzigo wa dhambi ama walibeba msalaba wa Kristo. Hiyo ndio maana yake. Hiyo ndio maana yake. Hiyo ndio maana yake. Maana hukumu inakuja mbele. Hata wewe Shafi, harakisha uweze kumkubali Kristo bure tu. Angalia malaika wanarekodi sasa hivi. Ni nani amemkubali Kristo? Matendo yake ni kama ya Kristo ama ni kama ya yule muovu? Kwa hivyo maandiko yako wazi na yako very clearly yana address kanisa la Mungu na kuambia mapema wajiadhari, maana siku ya hukumu itafika na kila mtu atatakikana atoe hesabu yake. Hiyo hesabu yake ndio inajulikana kama furushi lake. 12 inasema hivi: nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Kwa hivyo kitabu cha uzima kimebeba wale ambao matendo ya wale ambao walikubali Kristo na wakaishi kulingana na Kristo. Hicho ndio kinajulikana kama kitabu cha uzima. Kwa hivyo wenye haki, wale ambao walikubali Kristo, pia nao watakuja kuweka kwenye gauge, watakuja kuweka kwenye mizani, waangalie matendo yao. Vitabu zinasemaje? Alikubali kukaa kama maandiko yanavyosema baada ya Kristo kufa, ama aliendelea kubeba mzigo wake wa awali? Maandiko yanasema, na hawa wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao, na matendo yao, matendo yao, furushi lao, matendo yao, furushi lao. Hiyo ndio Paulo anazungumzia. Nafikiri ya kwamba umeelewa. Biblia ni ngumu my friend. Biblia ni ngumu. Nyinyi hamuwezi kuelewa, hamuwezi kuelewa, hamuwezi. Haya, hebu tuendelee kumsikiliza.
Kabla tujamwangalia Yohana, twende katika lile andiko ambalo wanadai Yesu alibatizwa na Yohana. Twende katika Mathayo 3 mstari wa 11. Naomba tufundishe na tuvumilie. Akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Umeelewa? Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa nawe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Hili andiko ndilo linalosemekana Bwana Saidi kwamba Yesu alibatizwa na Yohana. Nataka nikuonyeshe udhaifu wa hili andiko ili watu walitazame hili andiko lina ukweli wowote. Kama Yesu alibatizwa na Yohana, ikiwa kutimiza haki na ubatizo wa Yohana ni ondoleo la dhambi, Yesu alitenda dhambi gani ili abatizwe? Cha kwanza. Lakini tuna wasiwasi na hili andiko kama sisi Waislamu. Wasiwasi wetu uko vipi? Wasiwasi wetu unapatikana katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa kwanza. Mathayo 11 mstari wa kwanza, andiko letu linatupa shaka hapa. Twende vizuri kabisa. Andiko linasema mstari wa pili, naye Yohana, huyu ndio aliyembatiza nani? Tunaambiwa Yesu aliposikia huko gerezani.
Yesu.
Sawa? Nini maana ya kusikia? Alisikia yuko gerezani matendo yake Kristo. Yohana yuko gerezani, anasikia kuna mtu anafanya nini? Matendo. Aliwatuma wanafunzi wake kumuuliza. Umeelewa? Wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwengine? Wanamuuliza, wewe ndo yule ajaye au tumtazamie mwengine? Yohana akiwa gerezani, kumbuka hapo Sheikh Saidi, anasikia matendo ya Bwana Yesu, Yesu akiwa nje. Yohana anauliza wanafunzi wake wakamuulize, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwengine? Unajifunza nini kwenye Kiswahili hiko? Anasema wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwengine? Yohana anajua Kristo atakuja, Lakini yeye yuko gerezani, anasikia matendo yanafanyika, anatuma watu wakamuulize, yeye ndiyo yule ajaye au tumtazamie mwingine? Kwa maana hajaonana naye.
My friend, kama hawa ndio Waislamu ambao Waislamu wengi ulimwengu wanawategemea, basi wazidi kuomba sana. Kuna hadithi moja ilisema nyakati za mwisho wanachuoni wajinga ndio watakuwa wanaongoza watu na watawapoteza watu. Hiyo ni hadithi, sio mimi. Sinikasirikie mimi. Sasa amesema ya kwamba Yohana hakumbatiza Yesu. Na akasoma kitabu cha Mathayo 11 mstari wa pili. Maandiko anasema naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake wakamuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamia mwingine? Sasa kwa nini Yohana aseme maneno haya? Maana Yohana alipoingia gerezani alitarajia Kristo amuokoe. Lakini muda ambao Yohana alikuwa gerezani, Yesu naye alikuwa anaendelea na injili yake kawaida tu, wala hastuki, wala hakuwa anastuka. Kwa hivyo Yohana anaingia na wasiwasi, anauliza. Lakini si ya kwamba ati Yohana hakumbatiza Yesu, hapana. Si wao wamesoma Mathayo 11, so ungerudi nyuma kwanza verse 3. Verse 3 ndio Yohana anambatiza Yesu. Alafu tukikuja verse 11 amekamatwa. Sasa wewe unataka leo verse 11 akamatwe na verse 11 bado akose kumbatiza Yesu? Hapana, Biblia isomwangi hivyo. Ungesoma kwanza huko. Alafu pia kwenye kitabu cha Yohana, wacha nikupe jibu lako kashikashi. Yohana 3:22. 3:22 anasema baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikenda mpaka nchi ya Uyahudini, akashinda hapo pamoja nao akabatiza. Alafu maandiko yanasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salemi, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele na watu wakamwendea wakabatizwa. Sasa maandiko yanasema Yesu naye kuna wakati alikuwa anabatiza pamoja na wanafunzi wake, naye Yohana akawa anabatiza. Kwa hivyo kuna kipindi cha nyuma kabla Yohana hajashikwa, walikuwa wanafanya huduma moja, Yohana anabatiza, Yesu anabatizwa. Sasa ukiendelea chini mstari wake ni wa 24 nasema maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Jibu lako ndio hilo hapo. Kwa hivyo Yesu alimbatiza Yohana kabla hajatiwa gerezani, maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Hiyo ndio jibu. Kama uko unajua Biblia isome kenyeji kenyeji na usisome Biblia kimsikiti msikiti. Kwa hivyo Yesu alibatizwa na Yohana. Yesu alibatizwa na Yohana.
Haya sasa turudi sasa kule kwenye ubatizo katika Mathayo ile 5 mstari wa 3 mstari wa 11. Kuna jambo nataka tumalizie. 3:11. Bwana Yohana huyu anasema. Yohana anasema kweli mimi nawabatiza kwa ajili ya maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, ambaye Yesu, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tuko pamoja? Ubatizo wa maji ni wa Yohana. Yohana, Yesu anasema atakapokuja hatotutumia maji, atatumia Roho Mtakatifu na kwa moto. Unaelewa maana yake nini sasa? Pagumu hapo kupaelewa.
Sawa sawa.
Maana yake moto tunaweza kuzania tuchukue moto tuanze kuunguzana unguzana. Hapana. Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Biblia ni utendaji wa nguvu za Mungu, ndio Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Biblia. Tunatofautiana na Qur'ani. Biblia inasema ni utendaji wa nguvu za Mungu. Lakini nini maana ya moto kibibilia? Twende katika Yeremia 23:29. Shesadi leo utasoma hapa. Yeremia 23 mstari wa 29. Yeremia 23 mstari wa 29. 23 mstari wa 29, Yeremia inasema hivi: Je, neno langu si kama moto? Umeelewa?
Sawa sawa.
Je, neno langu si kama moto? Mungu anauliza neno lake katika Biblia si kama moto? Manake ndiyo neno la Mungu ni moto. Kwa hiyo Yesu anaposema moto anakusudia ni neno la nani?
La Mungu. Kitaalamu anasema ni jumlatul istifhamia al manfia matbu'atu biadati nafi mubashara. Kwa hiyo je, neno la Mungu si kama moto? Naam, neno la Mungu ni moto. Umeelewa? Kwa hiyo Yohana anaposema atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, manake atatumia utendaji nguvu wa Mungu na neno. Ubatizo wa maji utakuwa umefanyaje? Umemalizika. Na ndio maana Yesu aliwaambia katika Yohana 15:3, nyinyi mmekuwa safi kwa neno lile nililowaambia. Neno gani ambalo litafanya wako safi? 17:3 Yohana, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ndio ubatizo wa Yesu. Hakuna tena ubatizo wa maji.
Pia anaendelea kudanganya watu ya kwamba tunafaa tuamini tu neno la Mungu basi, kisha hakuna haja ya kubatizwa. Ni kweli Yesu aliwabatiza kwa moto ambayo ndio neno, lakini tunafaa tuangalie neno lake ambalo alibatiza watu nalo. Unajua kuna neno na kuna maneno. Lazima tuelewe Kristo alipowabatiza na neno lake. Sasa sisi hatufai kushika neno tu la Yohana 17 mstari wake ni wa pili. Hapana, kuna ukweli zingine, sio hiyo ukweli tu, sio hilo neno tu. Hapana, baada ya kubatizwa na hilo neno na kuamini hiyo ukweli wa Yohana 17 mstari wake ni wa 3. Je, Yesu anasemaje pia? Tuamini hivyo na tuwe tumemaliza safari? Hapana, Yesu anasema hivi. Mathayo 19 ni wa kwanza. Yesu anasema hivi, angalia. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mpaka ya Uyahudini. Kwa hivyo Yesu alikuwa anawahubiria watu maneno, si tu ya kwamba wamjue Mungu wa pekee wa kweli. Hapana, kuna kweli zingine ndio yanaitwa maneno mengine. Aliponena nao maneno hayo katika kitabu cha Luka pia 9 mstari wake ni wa 21. Angalia 26. Yesu anasema hivi 26, kwa sababu kila atakaye nionea haya mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na Baba naye na malaika watakatifu. Kwa hivyo Yesu anasema kuna maneno. Wewe umejua tu neno la Yohana 17, haujajua kuna maneno mengine Yesu alisema. Maneno mengine ambayo Yesu alisema ndio ubatizo uko ndani, yeah? Kumwamini Yesu kama mwana wa Mungu, maneno mengine hayo. Na Yesu anasema kila mtu atakayenionea haya kwa maneno yangu, mimi nami nitamuonea haya. Kwa hivyo Yesu hatufai kumwamini tu na andiko moja. Na kwanza nyinyi hata kwa hilo andiko tukiwahoji vizuri, hamwamini kulingana na hilo andiko. Yesu anasema kwanza, ukianzia mstari wake ni wa 17, hiyo kitabu cha Yohana, angalia vile anasema. Angalia maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Mbona hukusoma verse 1? Verse 1 Yesu anatangulia anasema saa imefika, Baba mtukuze mwanao. Kwa hivyo Yesu alijitambua kama mwana wa Mungu, kitu ambacho nyinyi hamtaki, nyinyi hamkubali. Sasa umekimbia verse 3, umeona verse 1 kuna msumari, unaenda unajificha hapo. Hiyo ni kichaka ya njugu. Lazima tumkubali Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, na hiyo ni sehemu ya neno, ikiwa mengi pamoja na ubatizo na mambo mengineo inaitwa maneno ya Kristo. Sasa msikubali, msiamini tu andiko moja, kachapta moja, ingine mnakataa. Hapana, nyinyi ni wanafiki. Nyinyi ni wanafiki. Kwa hivyo tunafaa tuamini Yesu na maneno yake yote ili tuweze kuwa watu wanaokubalika mbele zake. Yesu anaendelea kusema kila asikiaye maneno yangu na kuyatendea kazi atafananishwa na mtu aliyejenga katika mwamba nyumba yake. Mafuriko yakaja, upepo isivumishe na iangushe nyumba yake, bali nyumba hiyo ilikuwa imara kwa sababu imejengeka juu ya mwamba. Lakini mtu mjinga aliposikia akawacha. Kama vile nyinyi mnasikia, mnachagua, mnachukua hili ili mnakataa. Na hata mliamini, ni unafiki tu. Mnajaribu tu kudanganya tu, mjaribu kupoteza Wakristo ambao hawaelewi. My friend, hamtuwezi. Biblia iko wazi. Biblia iko wazi. Inasema vizuri ya kwamba lazima tumwamini Kristo kama mwana wa Mungu. Asanteni sana. Asante sana. Basi nafikiri ya kwamba tutaweza kukomea hapo Ili tuweze kuingia kwenye somo lingine. Naamini ya kwamba ukweli huo umefika na expose hiyo imeweza kueleweka. Kama ungekuwa na swali pia unauliza tu kwenye comment section, tutakuja tulijibu hata kama kwa video ingine. Waislamu na Wakristo. Najua Waislamu tuliwamaliza Kenya. Kenya hakuna Muislamu anainua kichwa. Waliinua wakagongwa, karudishwa chini. Kwa hivyo hata hawa wamejificha sasa hivi. Hawataki kujitokeza, hawafanyi mikutano kama kitambo, maana wataona cha mtamakuni, my friend. Ni heri mnyamaze hivyo muendelee kudanganya Waislamu wenzenu msikitini. Na hiyo ni ukweli nasema, hakuna Muislamu leo anafanya mijadala, hakuna. Wamegeuka kuuza madawa na kuombea watu. Wamekuwa kama kanyari siku hizi. Sasa neno la Mungu na Qur'ani yenyewe ikasema vizuri ya kwamba wale ambao watakuwa saidi ya Yesu watainuliwa juu mpaka siku Yesu atakaporudi, mpaka siku ya kiyama watakuwa juu yenu. Kwa hivyo mlipokosea tu kukosa kumwamini Yesu, hiyo ndio kuanguka kwenu kulianzia mpaka wa leo, na mtanyamaza kabisa. Mungu awabariki sana wote ambao wamekuwa wakisikiliza ujumbe huu. Tunaamini Mwenyezi Mungu anaendelea kututendea makubwa. Kama wewe ni Mkristo, hakikisha ya kwamba uko katika position nzuri. Licha ya kuwa kutakuwa na mambo ambayo tuielewani, lakini Mungu atafungua njia ya kuelewana. Kwa hivyo usikubali kutoka katika position, ama usikubali kuacha Ukristo ati kwa sababu ya Uislamu ama kwa sababu ya dini ya kipagani. Hapana. Endelea kutafuta ukweli mahali ulipo. Ukiwa na mashaka, endelea kutafuta ukweli ukiwa hapo na usitoke hapo. Sisi tuko na ukweli wote. Hii Biblia ni mama yao, imebeba kweli za kipindi chetu. Biblia inajua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Wachana na Qur'ani, haina hata unabii. Haina unabii, haijui kwanza Qur'ani yenyewe hata haiji, iko na contradiction. Inasema vitu ambavyo vinagongana. Tukianza kuchambua hapa, utashangaa. Mungu awabariki sana tunapoendelea kusimamia ukweli na kutetea ukweli. Wale wanaotufuatilia kwenye mitandao, Mungu awabariki. Za kuambiwa changanya na za kwako uweze kujua ukweli uko wapi. Maana iko siku ambapo hukumu inakuja na wengi watalia, maana walisikia wakaignore, wengine walisikia wakapuuza. Tusiwe hivyo, bali tutendee kazi kile tunachokisikia na kutafuta ukweli. Mungu awabariki sana na tupatane kwenye fundisho lingine. Tuzidi kuombea mkutano wa TZ unafanyika tarehe 2. Kama hujatuma chochote, hakikisha ya kwamba umetuma kwa ajili ya kufanikisha mkutano huu. Bado hatujafikia kiwango ya target yetu ambayo tulikuwa nayo. Tunaomba tuendelee kujitoa, tuendelee kujikakamua. Watu ni wengi, ukituma 100, mwingine atume 100, watu 1000 hapa wenye wanaochi hii video, watu 500, watu 700, hawa wakituma 500 500, hii budget ingekuwa tulishamaliza kitambo. Tufanye hivyo kwa moyo mkunjufu, si kwa kulazimisha, bali kwa hiari. Chochote kile tutashukuru, bora tu uwe umeparticipate, umehusika kwa chochote ambacho Mungu atakuwa amekujalia, iwe 50, iwe 100, iwe 1000, iwe ngapi. Hata ukisema utasimamia mkutano yote, tutafurahi na tutatangazia watu mzitoe, maana kuna mtu amesimamia. Mungu awabariki sana, tupatane kwenye kipindi kingine na tuzidi kuombeana tunapongojea Kristo arudi mara ya pili. And may God bless you and have a wonderful day.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.